Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, viongozi wote mlioko hapa, natambua itifaki iliyotambulishwa awali kwamba tunawatambua wote. Mheshimiwa Rais, nimepewa fursa ya kukaribisha ili uweze kutoa salamu, lakini kabla sijakukaribisha naomba uridhie kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia afya inayotuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu wakati wote na kutufikisha leo hii kushuhudia tukio hili la heshima kwako wewe Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa nchi kupata heshima ya rais wetu kutunukiwa moja nishani ya juu ya Baraza la Michezo ya Majeshi Duniani, lakini mbili, kupata heshima ya kuwa sehemu ya wanachama wa baraza hilo duniani. Jambo hili kwa Tanzania tunalipokea kwa mikono miwili, na hasa rais wetu anapopata heshima ya kutambulika na kupewa heshima zote mbili. Mheshimiwa Rais, tuyashukuru haya majeshi kwa kuamua kukupa heshima hii. Sisi wa Tanzania, heshima hii unaoipata si ngeni kwetu. Umefanya mambo makubwa sana kwenye sekta ya michezo, kuanzia uwekezaji wa miundombinu, lakini pia ushiriki wa wewe mwenyewe na Watanzania kwenye michezo kwa hamasa yako, lakini pia ushiriki wa Tanzania umeleta manufaa makubwa. Leo hii tunashuhudia timu yetu ya taifa ambayo inashindana kwenye mashindano ya CHAN ikiwa inafanya vizuri na kuongoza kundi la Tanzania. Na kwa mwenendo tunaouona na kwa heshima hii ambayo leo unaipata, timu yetu na sisi wa Tanzania tunapata sasa mwelekeo wa timu yetu kwamba tunaweza kufanya vizuri zaidi mwishoni mwa michezo hii kwa kuchukua kombe la CHAN Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa haya ambayo yanajitokeza hapa, naamini umeandaa neno kwa Watanzania na hasa kwa wajumbe wa baraza hili. Nitumie nafasi sasa kukukaribisha uweze kusema neno. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Oh, yeah. Mheshimiwa, tukae.